Otieno kutoka Kisii. Na mtazamaji, kama tulivyoarifu hapo awali ni kwamba tuko na mgeni ndani ya studio. Kwa haraka haraka ataweza kutueleza jina lake na anatoka katika shirika gani kabla tuanze maswali yetu. Kwako James.
Asante Lulu. Mimi naitwa James Kamau. Na mimi ni CEO wa Kenya Treatment Access Movement, a Kenyan-wide advocacy and activist movement on issues of HIV.
Naam, shukran sana James Kamau ndani ya studio zetu. Hapo jana tuliweza kuona kwamba takwimu za maambukizi ya ukimwi imeonekana kuongezeka mno. Je, shida iko wapi?
Shida iko, we dropped our guard. Saa hii, last year 2021, kulikuwa na watu 22,000 wale walikufa kwa sababu ya HIV. Hao ni wengi kushinda hata COVID during that period. And hii ni sababu we have dropped our guard and we have not been funding the situation. Pia wale wachanga, the younger generation, they have taken HIV for granted and hawako serious in terms of prevention. So it is important na vile vile to go back to the drawing board ndio tuwaeleze ndio wajikinge. Pia wanaume wengi sana walipata HIV. Manake, and the problem is wanaume are cowards. They stick within themselves. So hawakujitokeza. So saa ile wanakuja inakuwa ikiwa very late. Ndio wakianza matibabu wamechelewa sana, so haikuangi up to date.
Na James, nikukata kidogo, naona kidogo umeweza kulaumu vijana na wanaume pia vile vile, umesema kwamba hawako serious, lakini kuna ile bajeti ambayo hutengwa kabisa kuhamasisha vijana kuhusiana na janga hili lote la ugonjwa wa ukimwi. Inamaanisha kwamba kampeni hiyo huwa haifui dafu.
Haifui dafu kwa sababu pesa imepunguka sana. Pesa ile tulikuwa napata kutoka Global Fund na Americana, USAID imepunguka sana. Pia sisi kama Kenya we are a middle income country. Kwa hivyo lazima tujitegemee. Kwa hivyo hiyo budget deficit iko lazima it has to be fulfilled by the government. Lazima tuanze kuangalia pesa ile itatoka domestically ndio tuendelee na hiyo program ya prevention and treatment.
Na mbali na swala la bajeti, Bwana James, je, huoni kwamba idara husika inaangalia mahali pasipo? Maybe lazima mnaangalia mzizi wa ugonjwa huu wote unatoka wapi? Nini inafanya kwamba swala hili la janga hili la ukimwi kuonekana kusambaa zaidi na zaidi? Je, mmekaa mkafikiria, je, mzizi huu ni upi mbali na bajeti?
Mzizi, first of all, mzizi huyu ukiangalia watu wale wameambukizwa na ukimwi katika Kenya ni kama 1.4 million people. Kwa hivyo kwa sababu imekaa hapo na Kenya we are about nearly 50 million people. So ukiangalia watu hawaoni kama ni makosa. Makosa ingine iko, kuna wale wamekunywa ARVs kwa muda mrefu na wako hai. Kwa hivyo watu wale wako nje wakiangalia wanaona sasa HIV si changamoto. Lakini ni changamoto kwa sababu tunapata strains zingine zinaanza na zina interfere na watu. Kwanza watoto, by this time and age and mahali tumetoka, there should be no child born of HIV because we have all the systems in place.
Na pia je, mmewahi kuangalia masala ya cultural issues? Tunajua kwamba tarehe 12 mwezi Disemba mwezi huu watu wanaenda jandoni kuweza kutairiwa, na unapata kwamba baada ya jandoni wanaambiwa kwamba sasa wewe umekuwa mwanamume. Mkimwambia mtoto wa kiume kwamba wewe umekuwa mwanamume, unamwambia nini Bwana James?
Hiyo ni janga kubwa, na vile kunahitaji ni kusema ati yes, wakienda kutairi lazima wagojee na lazima watumie condom na lazima wajikinge. Si kusema ati kwa sababu umetairi huwezi umbukizwa na ukimwi. Hiyo ni kusema yes, it is less likely, but lazima ujikinge. So ile swala watu wao wanataka kuambiwa ni wajikinge. They must be told how to prevent themselves. And circumcision is not a cure or prevention of HIV transmission.
Na ukiangalia takwimu za kaskazini mashariki, yani North Eastern, takwimu hizo nakumbuka miaka iliyopita kuna wakati ilikuwa inasoma 0%, lakini ukiangalia kwa hivi sasa Nairobi, Homa Bay, Siaya, Nairobi imeonekana kupiku Homa Bay, Siaya na Kisumu kwa maambukizi. Nairobi imepata takriban 3628. Ni kitu gani ambacho North Eastern wanafanya ambapo maeneo kama Nairobi, Homa Bay, Siaya wanapaswa kuiga?
Si dawa tu, like I said, we have taken for granted. Ukiangalia kama Nairobi, lifestyle imechange, na nilisema hapo awali, wao watoto wachanga, the teenagers, wakiangalia wanaona wale walipata ukimwi na wako hai kwa sababu wanakunywa dawa, hawaoni kama ni changamoto. Pia watu wa Nairobi, watu wa Homa Bay na Northeastern has been helped because ukiangalia it is basically a religious area, na suffice to say during every Friday hiyo mambo ya ukimwi inazungumziwa kwa wananchi huko. Kwa hivyo and they are able to defend themselves. Yeah.
Kwa hivyo unasema kwamba wakati umefika pia viongozi wa dini pia waweze kuhamasisha vijana. Neno la mwisho Bwana James kuhusiana na utengezaji wa ARVs, ulikuwa na yapi ya kusema?
Utengenezaji wa ARVs huko tuko naye hapa, in fact we are lucky, tuko naye hapa. Kuna kampuni moja inaitwa Universal Corporation iko Kikuyu inatengeneza madawa. Walikuwa kwa media recently for the wrong reasons, lakini hiyo si changamoto hata kidogo. Hiyo problem they were having inaangaliwa na Pharmacy and Poisons Board, na ningeweza kusema I am extremely happy that the action taken by Pharmacy and Poisons Board was very accurate and active, and it will help the people out there because remedies have been put into place. So our system is good. Na si kusema ati this is hii ni Kenya tu. It happens all over the world where drugs are recalled when something is wrong.
Lakini haimaanishi kwamba uwepo wa ARVs ndio watu wakose kujikinga.
No, no.
Kwa hivyo mtazamaji, unaambiwa uchukue tahadhari, manake hali si hali. Shukran sana Bwana James Kamau ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa KETAM kwa kuweza kuzungumza nasi asubuhi ya leo. Mtazamaji, tunapumzika kidogo na baada ya muda usiokuwa mrefu tutarudi na mengi zaidi. Kumbuka leo tunazamia